Na wewe kwa mganga namtafuta, kumbe anakaa mtaa hii. Ah, okay, kumbe ameweka na bango hapa eh. Na namba za simu. Ngoja kwanza niende hewani. Eh, bali yako mtaalamu.
Una matatizo gani kijana?
Ah, hebu subiri kwanza, sikiliza nielewe. Mimi nimefika kwenye bango ulipoweka hapa. Hapa nirudi nyuma au niende mbele? Ni mtaa ngapi kutoka hapa kwenye bango lako hili?
Ya pili unakuwa umefika kwa mganga Saula Official, mtaalamu kutoka Kiwangwa.
Ah, tusikilizane tu. Sawa sawa, lakini kabla sijafika huko, hebu sikia bwana mtaalamu, sikia. Kabla sijaja huko nimeona kuna kitu umeandika hapa. Hii ni kweli? Nataka nikuulize nipate jibu kamili. Eti unasema kama mtu umeshindwa kutimiza shida yake unarudisha pesa mara mbili, ni kweli?
Hiyo ni kweli na ni uhakika kama kwa jiji mjomba.
Sawa, basi tulia, nafika hapo, narudi nyuma. Ilibidi nimefika mbele kidogo, itabidi mshale unaonyesha nirudi nyuma kidogo.
Basi nakusubiri.
Haya, nakuja bwana. Ah, habari zenu hapa?
Wangu shikamoo.
Marahaba sana. Wazima kabisa.
Ah, sisi wazima mzee wangu.
Sawa. Ah, sasa nilikuwa na shida bwana.
Ndio.
Nikuta bango hapo la mtaalamu mmoja anajiita mganga MZARAMO. Sasa nikampigia simu akanielekeza mitaa hii. Sijui anapatikana maeneo gani.
Ah, mzee wangu hapo umefika. Sisi wenyewe hapo unavyotuona tupo kwenye foleni mzee wangu.
Ah, mnaelekea huko?
Eh.
Ah.
Eh.
Yeye anaishi wapi hapa?
Yaani hapa ndo tayari umeshafika. Yaani akitoka huyu, nikitoka mimi ndo anafuata huyu kijana hapa.
Basi nashukuru bwana.
Eh.
Asante sana. Kwa mimi ah, shaka, na mimi tupo wote pamoja hapa.
Kwa hiyo hapo umefika mzee wangu, karibu. Sawa.
Haya.
Uruhusiwi kuingia na viatu. Nilikuwa na wanangu akina Vivo, tumetoka pamoja. Nikawa na wanangu akina Magoto, tumetoka safari moja. Karibu.
Asante, habari yako babangu? Habari yako mamangu eh?
Salama, karibu.
Eh, asante nimeshafika. Kwanza kama vile tulivyoongea kwenye simu. Nilisikia yale matangazo yako nikasikia hapo, nikafika hapa kwenye mji wa Kiwangwa. Kwa hiyo nikafika kwenye bango ile kale nilivyokupigia kwenye simu mpaka nikafika hapa. Kwa hiyo kama nilivyokueleza na mambo yangu yananikwaza sana na shida zinaniumiza mno miaka mingi aisee.
Matatizo yako yapo ya aina ngapi?
Kwa ujumla na matatizo mengi katika maisha haya, lakini mawili ndio yananisumbua sana baba. Tatizo langu kubwa hayo mawili itabidi nikueleze ili utafute jinsi ya kuweza kunisaidia. Shida yangu ya kwanza, kichwa kinapoteza kumbukumbu kabisa.
Kichwa iko inapoteza kumbukumbu.
Na shida ya pili mimi huwa sisikii ladha aina yote. Yaani sina testi. Siwezi hata nikila kitu hivi siwezi kujua hichi nimekula ni kitu gani. Na hiyo ndio shida inaniumiza kabisa. Hata tukianza ningeomba tuanze na hilo masuala ya testi na nini. Sisikii kabisa testi, sina ladha, sijui nakula nini. Unajua kuna siku nilitafuna embe nikajihisi kabisa kama nimekula parachichi mganga.
Hilo ni tatizo ndogo sana kwa mganga Saula Mzaramo kutokea Kiwangwa.
Sawa, alafu sikiliza mganga. Kuna vitu vingine leo tuongee live tujuane. Pale kwenye tangazo nikaona kuna kitu umeandika pale. Ni mara nyingi waganga wengi huwa hawafanyi vile. Nikaona kweli wewe ni mganga mwaminifu.
Umeandika pale kama mtu ukishindwa shida yake kuitekeleza, unarudisha ile pesa yake mara mbili ya ile ambayo amekupa. Hili ni kweli?
Hapo ni uhakika kama kwa Didi. Hata usiwe na wasiwasi. Nikikutibia usipopona na kurudishia pesa yako mara mbili.
Kwa hiyo kama mtu alikupa 200,000 anapata 400,000.
Hata huo umenipa milioni 10 unapata milioni 20.
Sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo mimi nataka tuanze hili la kukosa kujua testi au ladha. Nataka tuanze na hili. Sijui gharama itakuwa kiasi gani?
Gharama yake makuta mane itakuwa bafasi shilingi 100,000 tu.
100,000. Sasa
Itakuwa 100,000.
kwa hivyo hii hela tunalipa kabla au tunalipa mwanzo kabla tunakuja hapa kuanza hizo tiba, tunaanza tuna clear kabisa hiyo hela.
Hiyo pesa, hiyo makuta lazima ikae hapa kwa fasi ya mizimu.
Tusicheleweshe muda kwa sababu mimi nina shida. Ya hapa mtaalamu, tuanze na lile la kukosa testi na kukosa ladha. Naomba tuanze na hili kwanza.
Hiyo pesa iweke kwenye chupi ya mizimu. Chupi ya vevo mnato. Aiya. Hebu nenda kwenye ile fasi ya pale ukaleta ile chupa namba 15 tuweze kutibia hii watu.
Sawa mume wangu.
Na matatizo ndogo sana.
Hiki hapa mume wangu.
Shika hii chupa. Ifunue hiyo chupa.
Nifunue aka katibu chake aka juu.
Funua.
Tayari nimeshafanya hivyo.
Nusa harufu yake.
Ni nusu harufu.
Yeah. Kisha mimina kidogo kwenye kizibo ulambe.
Nilambe hii chupa.
Kilichomo ndani ndo ninachomaanisha ukilambe.
Hebu sikiliza mtaalamu, una dawa nyingine ambayo unaweza ukanipa nikatumia tukiachana na hii?
Hiyo ndo dawa ambayo inaweza kutibu huo ugonjwa wako.
Labda siwezi kupakata tu kwa juu kwa pua hivi au mpaka nilambe.
Haiwezekani. Toto kauta, toto kautaka, toto utaka.
Ah, nimeshafanya hivyo, nimelamba.
Umesikia ina ladha gani?
Niuliza mfanyakazi watu wanaiba mkojo.
Basi umeshapona.
Kwa hiyo nataka ninywe mkojo afu ndio nipone.
Hii pesa haiwezi kurudi, ni tayari huo ugonjwa wako umeshaweza kupona.
Mamangu, hebu sikiliza. Ah, sikiliza, kwa siwezi kukupa mkono. Umeona? Yaani sikiliza, hii sijaipenda ise. Huwezi kunipa mkojo wakati nimekwambia na shida yangu. Shika.
Sasa baba, lazima mganga aseme kwamba umepona, kwa sababu ungesema kwamba mimi ladha yake hapa sioni, tungejua kweli hujapona. Sasa umeshaona ladha, umejuaje kama huo ni mkojo?
Tebe, huyu watu waletea matatizo baba Kiriki.